E bwana, na sasa hivi nataka tumzungumzie Fredvunjabei, yule jamaa mwenye maduka yale mengi sana Tanzania ya Vunja Bei. Na kwa sasa hivi tumeona huyu jamaa amepostiwa na Freemasonry, na maanisha Freemason, huelewi, na maanisha Illuminati, yani kikundi cha siri duniani, yani Secret Society. Wameweza kumposti. Sasa wamemposti kwa ubaya au kwa uzuri, sisi hatuelewi. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, ni kwamba kabla hatujafika huko, kwa nini wamemposti na wamezungumza nini juu ya posti yao kuhusiana na Fredvunjabei. Nikukumbushe kwamba dunia inatawaliwa na falme kuu mbili, yani hizi ni kubwa mno ukiachana na moja ya tatu ambayo ni ya kawaida. Lakini kuwe falme kuu mbili, tukianza na ufalme wa kimungu, falme wa shetani, lakini ukiachana na ufalme wa kibinadamu ambapo tutakutana viongozi mbalimbali wa serikali, wa kidini, watu wengine, lakini ufalme wa kimungu unatawaliwa na Mungu mwenyewe, yani utakuta watu wanatawaliwa kidini zaidi. Lakini ufalme wa kishetani umetawaliwa na shetani mwenyewe, na maanisha kutumia mawakala wake, yani ndo hao wengine Freemasonry, Illuminati, yani Secret Society. Bila kusahau waganga wa kienyeji, uchawi na ushirikina. Hiyo ndo ufalme jinsi unavyotawaliwa. Na huu ufalme una watu wengi sana, una wafuasi wengi, japo wengine wanatoka katika ufalme wa kimungu wanakwenda kujipatia vitu kutoka ufalme huu wa kishetani. Mtazamaji, nataka nikujuze mambo mengi sana kuhusiana na huyu jamaa Fredvunjabei, na nilishawahi kukuambia hapo nyuma kwamba huyu jamaa nguvu zake za kupata pesa watu wengi sana wamezungumza, kila mmoja amezungumza lake. Na sasa nataka tusimame sehemu moja tukiangalia katika sehemu hii ya yeye kuwepo katika kundi la siri duniani, na maanisha kundi la Freemasonry. Nikukumbushe kwamba huyu jamaa ambaye alijitambulisha aliweza kueleza kuweka wazi wa Tanzania kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa kikundi cha siri duniani kwa upande wa Afrika Mashariki, yani Freemasonry, na maanisha Sir Andy Chande ambaye sasa hivi ni marehemu, lakini kabla ya kufariki kwake alikuwa na peji ambayo inaendeshwa na mtu, lakini baada ya kufariki hii peji bado ipo inaendelea kuendeshwa na huyo mtu. Na huyu mtu ukiangalia kwa umakini posti zake, yani vitu anavyoviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, hakika utaweza kujifunza mengi sana. Na sasa hivi ameweza kumposti huyu jamaa kupitia ukurasa huo huo wa Sir Andy Chande, yani Fredvunjabei ameweza kupostiwa katika ukurasa huo na kuweza kuandikiwa maneno mazito sana. Amepostiwa katika ukurasa wake wa Sir Andy Chande na kuandika maneno mazito sana na kumtagi huyu jamaa. Pengine kuna namna, yawezekana kusiwe na lolote, yawezekana kuna namna. Katika peji yake aliweza kuposti picha ya Fredvunjabei kwa jina maarufu, natumia hilo jina Fredvunjabei. Yani aliweza kuandika na maneno mazito sana, akasema hivi kupitia hiyo posti, akaandika caption nzito ikimaanisha kwamba kuna vitu vinaashiria. Aliweza kuandika akasema hivi: "Go confidently in the direction of your dreams." Unataka nikutafsirie? Yani nenda katika njia ambayo ni ile ya ndoto yako. Yani nenda kwa ujasiri katika njia ya ndoto yako. Na baadaye akaendelea akasema hivi, risk more than others, akimaanisha yani wewe unaweza ukachukua riski, na maanisha hili riski tumeweza kulitumia kwa kawaida kwamba riski au akimaanisha kwamba chukua riski nyingi kuliko wengine jinsi wanavyofikiria kwa usalama. Think is safe. Dream more. Thinking will not overcome fear but action will. Yani mawazo unayofikiria, kile unachokifikiria hakiwezi kuzuia Hakiwezi kuzuia ile uoga wako, lakini matendo yanaweza au kitendo kinaweza, yani vile unavyokuwa unafanya, mtazamaji. Na baadaye akasema well done, na hii ametumia hili neno amelitumia kwa watu wengi sana, kwa wale wengine ambao amewaposti katika posti yake hizi nyingi sana huku nyuma, na maneno mengi sana, pengine yawezekana bado hauelewi, lakini kuna watu wengi sana amewaposti kupitia hii akaunti yake. Pengine ninaweza nikakuuliza swali, kwa nini hawa watu amewachagua watu wachache kutoka na baadhi ya wasanii au na wafanya biashara wengine hajawaposti isipokuwa hawa watu ambao amewaposti na kuandika maneno mazito sana kwenye ukurasa wake? Na ndio maana naweza nikasema hivi, yawezekana kuna namna kwa nini amewaposti hawa watu wengine ambao amewaposti. Yupo Shetta na wasanii wengine wengi wa WCB nzima, ukiachana na wale ambao wameondoka, na maanisha yule ambaye aliondoka mapema sana, yani mtoto wa Mama Richard, Rich Mavoko, ambaye alitoka mapema sana, lakini kuna watu wengine wengi sana aliwaposti kwenye ukurasa wake. Pengine kuna namna mimi sielewi vizuri, na ni kwa nini aweze kuwaposti hawa watu na wengine asiwaposti. Tuko na Fredvunjabei, na yeye huyu jamaa kuna kitu ambacho anakifanya cha kawaida wewe kwa unavyokitazama, lakini ni kizito sana kwa upande mwingine. Huyu jamaa anakuwa na matumizi mabovu sana ya pesa zake, na maanisha si mabovu kwa jinsi anavyotumia yeye, kwa sababu pesa ameitafuta yeye, lakini kitendo cha kumwaga pesa, yani kuwamwagia watu, hiki ni kitendo cha kishetani kabisa. Yani ndivyo wanavyofanya Freemasonry, yani Illuminati Freemason, ndivyo ndo tabia zao wanavyofanya. Freemason duniani wako tayari kuonyesha kile wanachokitumia, yani kile wanachokipata na kukitumia, lakini hawawezi kukuonyesha ni namna gani amefikia na mpaka kupata hiyo pesa na kukufundisha uweze kupata hiyo pesa. Mtazamaji, huo ndio ulimwengu wa Freemasonry, ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kishetani. Yani mtu unamtumikia mtu, unatumikia kitu ambacho unajua utaenda wapi baada ya kufariki. Mtazamaji, inawezekana ni kawaida tu kupostiwa katika hiyo peji, na mimi sijamaanisha kwamba huyu jamaa amejiunga na kundi la Freemasonry. Nimezungumza kwamba ameweza kupostiwa na ukurasa wa Freemasonry duniani unaongozwa na Freemasonry duniani. Na kama una lolote, una mtazamo wowote, una mawazo yoyote, unaweza ukatuambia kwenye comment na sisi tukaweza kuelewa na tukaweza kujua kila ambacho unakifikiri, unakiwaza kuhusiana na hawa jamaa Freemasonry duniani na mipango yao juu ya kuiangamiza dunia. Mtazamaji, toa maoni yako. Yalikuwa ni hayo ambayo tumekuletea na huyu jamaa mfanyabiashara maarufu Tanzania, kijana ambaye mpambanaji, anajituma katika kutafuta pesa kwa jasho, kwa bidii, ni Fredvunjabei. Lakini inasemekana pesa zake ni za kichawi, za kishirikina, na ndio maana yu jamaa pesa zake anakuwa anazimwaga hovyo hovyo. Toa maoni yako kama ni ya kweli au si ya kweli. Asante, bye bye.